Allah Subhanahu wa Ta'ala anaambiwa aseme Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu. Huyu Mungu aliyeumba dunia na vilivyomo ndani yake, huyu Mungu ni Mungu mmoja tu. Twende baba.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kuabudiwa na kuombwa na kutegemewa.
Huyu Mungu mmoja ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote. Kwani mimi na wewe tunapata afya kupitia Mwenyezi Mungu, tunapata kuishi kupitia Mwenyezi Mungu, tunapata kila kitu kupitia Mwenyezi Mungu. Hatujilishi na ujanja wetu, maisha yetu imefungana na Mwenyezi Mungu. Ndio tunaambiwa tumtegemee huyu Mungu moja, tumwabudu yeye Mungu moja, wala tusimshirikishe yeye na chochote, na tumtegemee huyu Mungu moja. Twende baba.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sisi Waislamu, Mungu wetu si mzazi, Mungu wetu ni muumbaji. Yeye ndiye aliyeumba dunia na vilivyomo ndani yake. Ile sanamu unachonga unaabudu, basi huyo ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu na ni miti imetokana na Mwenyezi Mungu. Ukiabudu ng'ombe, basi huyo ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu na muabudu. Ukimwabudu mwanadamu mwenzako, basi wewe ndio umepotea zaidi. Kisha tunaambiwa huyu Mungu wetu hakuzaa wala hakuzaliwa. Ukisema Mungu amezaa, ina maana huyo Mungu wako ni mzazi mwenzako, sio muumbaji tena. Ukisema Mungu wetu amezaliwa, basi ina maana huyo Mungu wako ni Mungu dhaifu sana, Mungu ambaye anazaliwa, sio muumbaji. Yeye hawezi kuwa Mungu ambaye anaumba viumbe. Kwa hivyo hatuwezi sema Mungu ni mzazi wala Mungu amezaliwa. Twende baba.
Inamalizia ikisema wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Kisha tunaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa Mwenyezi Mungu hakuna kiumbe inafanana na Mwenyezi Mungu, wala hakuna chochote inayefanana na Mwenyezi Mungu. Lakini leo utakuta kwa wanadamu wanatuambia sisi tuna image ya Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Wewe ukisema unafanana na Mwenyezi Mungu, basi finari jahannam, ongoja moto wa jahannam inakungojea. Huyo ndio Mungu sisi Waislamu tunamwabudu, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna kiumbe inafanana na Mwenyezi Mungu. Huyo ndio Mungu wetu sisi tunamwabudu. Wewe kama unaabudu Mungu ambaye ni mzazi, wewe ndugu yangu jue huna Mungu, tafuta Mungu wako. Naona mkurugenzi mkuu pia amefika. Salamu alaykum sana.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Mashaallah, karibuni sana.
Wanafunzi tunaomba waende nyumbani.
Huyu ndio Mungu sisi tunamwabudu.
Malizia.
Je, huyu Mungu wetu amejitosheleza na anatosheleza walioko duniani na walioko mbinguni, au huyu Mungu wetu hajitoshelezi? Some Qur'ani baba 2:255 inasemaje?
2:255, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Twende baba.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Iseme baba.
Hassan mrefu niko naye Kaminda pia. Inasema hivi.
Hassan Kaminda pia amefika.
Amefika aliyekuwa pasta.
Twende baba.
Inasema Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye. Yeye ndiye mola wa ulimwengu wote. Yeye ndiye muumbaji wa kila kitu. Twende baba.
Na ndiye mwenye uhai wa maisha.
Kisha tunaambiwa huyu Mungu wetu ndiye mwenye uhai wa maisha. Lakini leo kuna wanadamu wanasema wanaabudu mtu fulani kisha yule mtu akafa. Mungu wetu hafi. Yeye ndiye mwenye uhai wa maisha. Twende baba.
Msimamia kila jambo.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye msimamia kila jambo.
Kusinzia hakumshiki wala kulala.
Yeye Mungu wetu hasinzii wala halali wala Mungu wetu hachoki. Huyu ndio Mungu sisi Waislamu tunamwabudu. Mashaallah. Karibu sana ndugu yangu. Huyu ndio Mungu sisi tunamwabudu. Mungu wetu halali wala hachoki wala hasinzii. Twende baba.
Ni vyake peke yake.
Yeye ni vyake peke yake.
Vilivyomo mbinguni na ardhini.
Vilivyomo kule mbinguni juu na vilivyomo hapo ardhini. Wewe ukisema mimi sina Mungu, basi ujue hii ardhi ni ya Mwenyezi Mungu. Wewe unafaa utoke kwa hii ardhi utafute yako. Huyu ndio Mungu tunamwabudu. Vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi ni vyake vyote. Twende baba.
Na ni nani huyo awezaye kuombewa mbele ya Mwenyezi Mungu bila idhini yake?
Hey! Ni nani huyo awezaye Mwenyezi Mungu bila idhini yake. Huyu ndio Mungu sisi tunamwabudu, na huyu Mungu wetu ni muumbaji, yeye ndiyo ametuumba. Somee Qur'ani baba, hiyo hiyo 285 inasemaje?
285 Amana Rasul inasema hivi, 85 inasema hivi, Mtume ameamini
Twende baba. Naiseme baba. Mtume ameamini,
yaliyoteremshwa kwake
yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamini yaliyoteremshwa kwake
kutoka kwa Mola wake.
kutoka kwa Mola wake muumba wa mbingu na ardhi. Twende baba,
Inasema kutoka kwa Mola wake.
twende baba.
Kidogo tu mwalimu wangu. Inasema hivi, na Waislamu pia
Hey! Na Waislamu pia, sisi Waislamu pia,
wameamini hayo,
sisi Waislamu pia tumeamini yale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamini. Twende baba.
wote tumemwamini Mwenyezi Mungu
Sisi wote tumemwamini Mwenyezi Mungu
na malaika wake
na malaika wa Mwenyezi Mungu na vitabu vyake Mwenyezi Mungu na mitume wake Mwenyezi Mungu.
na vitabu vyake na mitume wake, nao hao Waislamu na mtume wao
Hao Waislamu na mtume wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam husema hatutofautishi baina ya yoyote
Hey, hatutofautishi baina ya manabii yoyote
katika manabii wake Mwenyezi Mungu,
katika manabii wa Mwenyezi Mungu,
wote tunawaamini,
wote tumewaamini manabii wa Mwenyezi Mungu.
na husema
Na Waislamu na mtume wao husema tumesikia
tumesikia na tumetii na tunamuomba msamaha Mola wetu.
na tumetii na tunaomba msamaha kwa Mola wetu. Imetosha baba. Ndugu yangu, nakusalimia ndugu yangu. Yule amesimama hapo.
Bana.
Njoo tu kaka. Amani ya Mungu pamoja nawe. Salamu alaikum. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu, na wewe?
Naitwa Joyce.
Joy Saka, Mkristo. Kwa ndugu yangu kuwa Mkristo ni hatia? Oh, kumbe sio hatia. Karibu sana ndugu yangu.
Nisalimie pia ndugu yangu wa Kenya, tuko ndani.
Asante sana. Hebu tulia hapa kidogo. Msalimie huyu ndugu yangu.
Habari yako?
Hajasalimiwa siku nyingi.
Zamani wakati wa KANU, saa hii nimepata bahati ya kusalimia.
Hebu msalimie. Kabisa kabisa. Hebu mpe mic ndugu yetu. Ndugu yangu, amani ya Mungu pamoja nawe.
Yes. Amen.
Unajua kwa nini mimi nimekuita?
Bana.
Oh. Kwa nini mimi nimekuita? Wacha tuulize kitabu cha Qur'ani. Unasemaje?
Kitabu cha
Cha Qur'ani. Umewahi kuona hiyo kitabu?
Bana.
Hebu angalia hiyo kitabu, muonyeshe ustadhi. Hiyo kitabu ni ya wanadamu wote. Wewe si ni mwanadamu?
Ndio.
Basi kama wewe ni mwanadamu, hiyo kitabu ni yako. Sawa ndugu yangu?
Kabisa.
Nilipokuuliza ukaniambia wewe ni Mkristo, sawa?
Yes.
Na mimi nikakwambia mimi ni Muislamu, sawa?
Yes.
Tuangalie Waislamu na Wakristo ni watu aina gani kwa kitabu. Nasemaje? 5:82 baba.
5:82 Qur'ani inasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi
Ndio. Ndio. Hakika. Mpe mic. Tunaambia walio maadui ya Waislamu ni Wayahudi, sawa?
Yes.
Haya, twende baba.
na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Mpe mic. Ndugu yangu, unajua washirikina, kuna wale watu hawana kitabu.
Yeah. Yes.
Qur'ani inawaambia ni washirikina, sawa ndugu yangu?
Sawa.
Wale wanaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, sawa? Wanaitwa washirikina. Kisha hawa washirikina ndio unaona leo mabango ukiangalia pale utaona kuna mganga. Angalia pale pale kwa hiyo miti ya stima.
Yes, naona.
Hawa ndio washirikina, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake. Sawa ndugu yangu?
Yes.
Na wengineo pia. Tunaambiwa hawa ndio maadui wa Waislamu. Sawa ndugu yangu?
Yes.
Utaona mganga anakuambia anatibu kesi, sawa?
Mm.
Kesi inatibiwa na lawyer ama inatibiwa na mganga?
Mtu anakuambia anatibu kesi. Kama niko na kesi naenda mahakamani, ama nitaagiza lawyer nitetee, ama namna gani?
Ndiyo.
Lakini mganga anakuambia anatibu nini?
Yes.
Kwani kesi ni ugonjwa?
Hapana.
Kisha mganga anakuambia kama huna watoto, anakupatia watoto. Hayo ni ukweli?
Hiyo sio ukweli.
Hiyo ni uongo. Sawa ndugu yangu. Kisha mganga mwenyewe anaishi maisha duni, anakuambia mimi nitakupatia kazi.
Hiyo ni uongo.
Ni uongo, sawa? Kisha mganga anakuambia utatajirika, naye ni maskini.
Hiyo ni uongo.
Sawa ndugu yangu. Wakati yeye anakuambia nitakutajirisha, kwa nini yeye asitajirike na yeye ni maskini? Hawa ndio tunaambiwa ni washirikina, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Twende baba.
Inasema hivi.
Hey.
Wasiokuwa na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Utaona wale warafiki wa Waislamu hey, hey, Mpe maiki.
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Unaona Qur'ani inakutambua wewe Mkristo.
Yes.
Qur'ani inatuambia wale marafiki zetu wako karibu ni wale wanasema wao ni Wakristo, sawa? Wewe ulipokuuliza ukasema wewe ni Mkristo, sawa? Karibu kwa marafiki zako. Sawa ndugu yangu? Sawa ndugu yangu?
Asante sana.
Haya, una swali ya kuuliza Waislamu? Waislamu wamekaa sana ndani ya msikiti, inaonekana wamechoka kukaa, wakasema wacha tutoke nje. Ndio maana tumesimama hapa. Kuna swali ya kuuliza Waislamu? Hamjambo wazee.
Sina swali.
Mimi nawasalimia tu, msikimbie, hii ni neno la Mungu. Msitoroke. Una swali ya kuuliza Waislamu?
Kuna swali.
Una swali?
Ya.
Kama huna swali, uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Uko tayari uwe Muislamu?
Ndiyo.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Tayari.
Hatukulazimishi ujue, ni hiari yako.
Ya. Eh.
Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Allahu Akbar. Toa kidole hivi ya kulia, mkono wa kulia. Ndugu yangu, kusilimu ni maneno mawili, sawa? Utasema ashhadu, ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Shahadu an wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo,
na kutamka kwa ulimi, na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa,
kutamka kwa ulimi, hakuna mola kwa
hakuna mola apasaye kuabudiwa,
hakuna mola kwa kuabudiwa,
hakuna mola apasaye kuabudiwa,
hakuna mola upao apasao kuabudiwa kwa asali kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki, kwa haki isipokuwa Allah,
isipokuwa Allah la
Allah na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na Muhammad na mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu. Na hapo ndio kuna kizungumkuti, eh? Asante sana. Mama, njoo mama. Ndugu yangu.
Yes.
Kwani Yesu ni mwana wa Mungu?
Naamini.
Oh, unaamini hivyo? Oh. Mimi sikujua kama Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna andiko uko naye Yesu ni mwana wa Mungu? Na kuona mchungaji chama. Kumbe Yesu ni mwana wa Mungu.
Naamini.
Unaamini hivyo? Hebu nipe andiko moja inasema Yesu ni mwana wa Mungu kwa Biblia.
Kati ya mimi na wewe na Mariamu, nani anajua Yesu?
Kati
Kati ya mimi na wewe na Mariamu aliyemzaa Yesu, nani anajua Yesu?
wa
Wewe unajua Mariamu mtoto wake kuliko yeye? Mtoto anayejua ni mama au ni baba? Oh, kumbe mama ndiye anajua mtoto. Kuna andiko inasema wewe Yesu, Mariamu akiambia mtoto wake, wewe mwanangu, usihangaike duniani, babako ni Mungu. Uko naye kwa Biblia?
Ready?
Andiko moja kwa Biblia, any verse in the Bible ambayo inasema wewe Yesu babako ni Mungu. Iko?
Iko.
Alete. Mpe mic huyo ameketi, kama utatafuta mpe mic yule.
Huyu ni Sheikh.
Arudi eh?
Huyu ni ustadh.
Mashaallah. Ustadh mashaallah.
Wa msikiti ule mwingine amepita akasikiza raha.
Usijali ustadh, tulia tu.
Naam.
Hebu tusomee kitabu cha Marko 6:3 inasemaje?
Marko 6 andiko lake la 3. Haya, acha tuitafute 6:3 Marko. 6 andiko lake la 3 inasema hivi, huyu sio yule seremala.
Huyu Mpe mic. Kuna nyimbo mnaimba mnasema Yesu ni seremala, sawa?
Yes.
Maana ya seremala ni nini? Maana ya seremala ni nini baba?
Miujiza.
Eh? Hata wamama wanasema ni fundi ambao, na wanapita wanasema. Ndugu yangu,
Yes.
Biblia inatuambia yule seremala, sawa?
Yes.
Na katika gospel, katika nyimbo zenu za gospel mnasema kuna seremala, sawa?
Yeah.
Mkiashiria ni Yesu, sawa?
Taksia.
Ama sio hivyo? Hebu maliza andiko baba. Huyu anapoeka sana.
Inasema hivi.
Waislamu nyanyua mkono kidogo. Waislamu wote tunyanyue mkono.
Mashaallah.
Waislamu, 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 Waislamu. Salamu alaikum. Nimsalimia ndugu yangu bwana.
Tena watu
Salamu alaikum ndugu yangu. Wote wawili eh?
Salimieni.
Mashaallah, karibuni. Karibu lete Waislamu, leteni viti na mlete chai na maji na soda na uji.
Na mikate. Na
Ikiwezekana mkate na Blue Band. Nani ndugu yangu, salamu alaikum. Mashaallah. Salamu alaikum Sheikh. Nakusalimia bwana. Njoo Njoo tu, usio na wasiwasi.
Bana.
Usio na wasiwasi. Waislamu wameleta mpaka chai wanaleta, usio na wasiwasi.
Kisha
leo chai tutakunywa mpaka tu.
Kitu kingine pale tupate ya Ex pastor.
Tulia hapo basi. Maliza andiko ba.
Inasema huyu.
Hey,
huyu sio yule seremala.
Huyu sio yule seremala.
Mwana wa Mariamu.
hey, We, rudia andiko.
Hapa naona sioni vizuri.
Hebu
unajua yeye huyu amesoma kuniliko. Bana 3. Inasema hivi. Huyu sio yule seremala.
Hey, hey, Mpe maiki.
mwana wa Mariamu.
Mamake Yesu anaitwa nani?
Mariamu.
Na Yesu anaitwa hapo kwa andiko mwana wa nani? Mwana wa nani?
Mariamu.
Mwana wa Mariamu. Sasa tumeuliza Mariamu, Mariamu akatuambia mtoto wangu anaitwa mwana wa Mariamu. Yesu mtoto wa Mariamu. Sawa ndugu yangu? Sasa wewe na Mariamu, nani anajua mtoto wake?
Mama yake.
Mama yake. Mama yake ametuambia mtoto wake anaitwa mtoto wa nani? Wacha nikupeleke mbinguni ndio ufurahie. 7:55 baba. Matendo.
Matendo 7:55.
Hapa duniani Yesu alikuwa anaitwa mtoto wa Maria.
Sawa ndugu yangu, sawa. Utapata Yesu anaitwa mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, sawa?
7:55 inasema hivi, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
Hey! Mpe maiki. Hapa kuna mtu amejazwa na Roho Mtakatifu, sawa?
Yes.
Roho Mtakatifu anadanganya?
No.
Roho Mtakatifu haidanganyi. Na huyo mtu amejazwa na Roho Mtakatifu, sawa?
Yeah.
Tuangalie inatuambiaje. Twende baba.
Inasema yeye akijaa Roho Mtakatifu
Yeye akijaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake akatizama mbinguni.
hey! Mpe maiki. Huyo mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu akakaza macho yake akatazama juu mbinguni, sawa?
Yeah.
Tukiangalia huko juu mbinguni tunaona hii mbingu ni blue, sawa?
Yeah.
Lakini yeye kuna kitu ameona. Twende baba.
Inasema hivi, akauona utukufu wa Mungu
Hey! Mpe maiki. Alipoangalia juu mbinguni aliona nini?
Utukufu wa Mungu.
Utukufu wa Mungu, sawa? Na huyo mtu amejazwa na Roho Mtakatifu, sawa? Na Roho Mtakatifu haidanganyi, sawa?
Yeah.
Haya, twende baba.
na Yesu
Na Yesu, mpe maiki. Aliona huyo mtu utukufu wa Mungu na Yesu, sawa?
Yeah.
Haya, twende baba.
akisimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe maiki. Tunaambiwa Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu, sawa?
Yeah.
Haya, twende baba.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasema tazama. Mpe maiki. Akasema tazama, huyo mwenye roho, sawa?
Yes.
Anaona mbingu zimefunguka, sawa?
Yes.
Tuone mbingu ilipofunguka huyo mtu ameona nini? Twende baba.
na mwana wa Adamu.
Hey! Wewe ni mwana wa Mungu.
Hapa sijui kama ni hivyo.
Hebu mpe maiki. Tunaambia yule mtu mwenye roho aliangalia juu mbinguni, akaona mbingu zimefunguka, kisha akaona mwana wa nani?
Adamu.
Sawa ndugu yangu, wewe ni mwanadamu, si mwanadamu?
Ni mwanadamu.
Mwanadamu akizaa anazaa nini?
Mwanadamu.
Na Mungu, ndugu yangu, na Mungu.
Yes.
Kwa hivyo tunaambiwa Yesu ni mwana wa Adamu, sawa?
Yeah.
Mwana wa Adamu anaweza kuwa mwana wa Mungu? Ndugu yangu, mwana wa Adamu anaweza kuwa Mungu?
Yeah. Yes.
Oh, kumbe ni yes. Kumbe mwanadamu, wewe ni Mungu.
Mimi si Mungu lakini ni mtoto wa Mungu.
Wewe ni mtoto wa Mungu. Asante. Kumbe tuko na watoto wa Mungu wengi sana. Hebu mpe mic yule, tulia hapa, mpe vitabu afanye research. Ndugu yangu, amani ya Mungu pamoja nawe.
Yes.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Pia nawe.
Oh, pia nawe. Asante sana. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Nampenda Yesu usiku na mchana, nasema haleluya, Bwana Mungu asifiwe. Na wewe unasemaje?
Mimi naitwa Daniel.
Hey,
Mimi ni Mkristo.
wewe ndani ni Mkristo?
Yeah.
Ubarikiwe sana.
Yeah.
Una swali ya kuuliza Waislamu? Kwa nini mnasema Yesu si mwana wa Mungu? Kwa nini nyinyi mnasema Yesu si Mungu? Sababu kuna Wakristo wanaamini Yesu ni Mungu na kuna wale wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa nini nyinyi Waislamu mnasema Yesu si Mungu? Kwa nini nyinyi Waislamu mnasema Yesu si mwana wa Mungu na sisi tunajua ni mwana wa Mungu? Uliza swali.
Mbona John 3:16.
John 3:16.
Yeah. Inasema, for so God loved the earth, he gave his only son.
Msomee baba. Moja.
3:16 kitabu ni cha Yohana.
Mambo ya Yohana.
Hiyo inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali na awe na uzima wa milele.
Hey. Ndio. Hey. Hey. Mpe maiki.
Huyu anayesema Mungu aliupenda ulimwengu, wakati Mungu alipenda ulimwengu, huyo anaturipotia alikuwa ni nani?
Ndio.
Huyu ambaye ametuandikia hiyo information ya kuwa Mungu alipenda ulimwengu ni nani?
Yaani Yohana.
Yohana.
Ya.
Yohana alikuwa wakati Mungu aliumba dunia, alionaje hiyo maneno?
Hakuweko. Alikuwa inspired
Aliinspired na nani?
na Mungu.
Na hawakuonana na Mungu, alafu akapewa akafunuliwa.
Ya. Ya.
Oh. Hivi ndio unaamini?
Mimi naamini hivyo.
Oh. Hebu rudia andiko vizuri baba.
Tunairudia, inasema hivi.
Hey.
Acha tuisome kabisa, asiseme bwana amesoma mambo yake.
Hey.
Kitabu cha Yohana 3:16.
Hey.
Haya, 3 andiko lake la 16 Yohana.
Iseme baba.
Andiko linasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu,
Hey. Kwa maana jinsi hii mpe maiki. Kwa maana jinsi hii, sawa?
Ya.
Kulikuwa na jinsi fulani, sawa? Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, sawa?
Ya.
Wale watu walikuwa pale wakasikia hiyo maneno ni kina Yohana, sawa?
Ndio.
Oh. Haya twende baba.
hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hey. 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 Mpe maiki. Wewe umemwamini Yesu?
Mimi namwamini Yesu.
Oh. Kumbe unamwamini Yesu.
Ya.
Na Biblia unaamini?
Hata Biblia naiamini.
Unaiamini Biblia, sawa? Na wewe unaamini Yesu. Na Biblia unaamini, sawa? Sawa ndugu yangu.
Ya.
Andiko imesema kwa sababu Mungu alipenda ulimwengu na akatoa mwanawe wa pekee, sawa?
Ndio.
Ukiangalia kwa Biblia, Israeli tunaambiwa ni mwana wa Mungu, sawa? Kwani Mungu ako na watoto wangapi? Ibrahim, Yakobo tunaambiwa ni mwana wa Mungu. Kwani Yesu peke yake ndio mwana wa Mungu?
Sasa hapo kuna tatanishi.
7:23 baba wa Ibrania. Kaa hapo baba, usiende.
Kitabu cha Waebrania 7:23.
23.
Waibrania. Waibrania 7:23. Andiko lake la 23 inasema tena wale waliofanywa makuhani.
Tena baba.
Inasema tena wale walifanywa makuhani wengi.
Ama ni 23:7.
23:7, hebu ngoja tuiangalie 23.
Melkizedeki
Melkizedeki 7:1.
7:1 ya.
7:1 inasema hivi. Kwa maana Melkizedeki huyo,
Kwa maana mpe mic. Tunaambiwa kuna mtu anaitwa Melkizedeki, sawa?
Ndio.
Tusikie anasemaje.
mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu.
Mpe mic. Tunaambiwa ni mfalme wa Salemu, sawa?
Yes.
Alikuwa mfalme, sawa?
Yeah.
Kisha tunaambiwa ni kuhani, sawa?
Yeah.
Kuhani ni mtu aina gani?
Kwani ni mtu wa Mungu.
Oh. Haya twende baba.
Amejibu vyema. Inasema kuhani wa Mungu aliye juu
Kuhani wa Mungu aliye juu.
alikutana na Ibrahimu.
Mpe maiki. Tunaambiwa alikuwa wakati wa Ibrahimu, sawa?
Yeah.
Unasemanga Ibrahimu ni baba wa imani, sawa?
Yeah.
Alikutana na Ibrahimu wakati wake. Twende baba.
Alipokuwa akirudi kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Alipokuwa akirudi twende baba. Akambariki Ibrahimu. Ibrahimu Mpe maiki. Ibrahimu alimgawia sehemu za mali yake, sawa?
Yeah.
Haya twende baba.
Tafsiri ya jina lake,
Tunaambiwa tafsiri ya jina lake huyo mtu kwanza
kwanza ni mfalme wa haki,
ni mfalme wa haki, tena
tena mfalme wa Salemu,
kisha tunaambiwa ni mfalme wa Salemu, hey,
maana yake mfalme wa amani.
Ni mfalme wa amani.
Hana baba, hana baba, hana mama.
Ati aha, Mpe maiki. Tunaambiwa na Biblia hiyo mtu hana baba wala hana mama, sawa?
Yeah.
Ametoka wapi? Huyo mtu si Adamu.
wala sio Yesu. Tunaambiwa hana baba wala hana mama, kisha tunaambiwa hana kizazi wala hana familia yoyote. Huyo naye ni kiumbe wa Mungu. Ametoka wapi? Huyo alitoka wapi?
Sasa hapo sijui.
Hapa hujui.
Yeah.
Sawa ndugu yangu, Mungu anaumba apendavyo, sawa?
Yeah. Yeah.
Mwenyezi Mungu anaumba apendavyo. Mpe ndugu yetu Qur'ani 42:49 inasemaje?
42 aya yake 49.
Twende baba.
42:49 Qur'ani inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Twende baba. Twende baba.
Bismillahir rahmanir rahim. 42 aya yake 49 kitabu cha Qur'ani.
Twende baba.
Inasema ufalme ni wake Mwenyezi Mungu.
Mpe mic. Umewahi kuona hiyo kitabu?
La.
Hiyo inaitwa Qur'ani, ndio Waislamu wanatumia. Sawa ndugu yangu?
Yeah.
Tunaambiwa ufalme wa mbingu na ardhi ni wa nani?
Wa Mungu.
Ufalme wote wa mbinguni na duniani ni wa Mungu, sawa?
Yeah.
Haya, twende baba.
Anaumba apendavyo.
Mpe maiki. Yeye Mungu tunaambiwa anaumba apendavyo, sawa?
Sawa.
Akisema wewe uwe mende utakuwa mende, sawa?
Yeah.
Ni amri yake, sawa? Yeye Mungu ndiyo anaumba apendavyo. Twende baba.
Anampa mtoto, anampa watoto amtakaye.
Mpe maiki. Mwenyezi Mungu anampa watoto amtakaye, sawa?
Ndio.
Kuna yule anapewa watoto wa kiume peke yao, sawa?
Ndio.
Kuna yule anapewa watoto wa kike peke yao, sawa?
Ndio.
Kuna yule anachanganyia watoto wa kiume na wa kike, sawa?
Sawa.
Kuna mwingine ananyimwa kabisa hapati, anaitwa tasa.
Kweli.
Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Yeye Mungu ndiye anaumba apendavyo. Akitaka anakuumba bila baba, akitaka anakuumba bila baba na mama. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Haya, twende baba.
Inasema anampa amtakaye mtoto wa kike,
Anampatia amtakaye watoto wa kike,
anampa amtakaye mtoto wa kiume,
na amtakaye anampatia mtoto wa kiume, au huchanganyia,
au huchanganyiwa watoto wa kiume na wa kike
hauchanganyia watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja.
kwa mtu mmoja, humfanya tasa amtakaye.
Yeye Mungu humfanya tasa amtakaye.
Hakika yeye ni mjuzi na muweza wa kila kitu.
Hakika yeye Mungu. Mpe maiki. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Yeye Mungu akitaka anakufanya tasa, sawa?
Sawa.
Yesu ni mwanadamu, si mwanadamu? Haya. Yesu huyu ni mwanadamu, si mwanadamu?
Sasa kulingana na venye sasa nimesoma, sasa imenieleza ya kwamba Yesu ni mwanadamu.
Ni mwanadamu. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Tukiangalia mwanadamu akizaa anazaa mwanadamu wenzake, sawa?
Sawa.
Sababu tunajua Mariamu alikuwa mwanadamu. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Mpe mic ndugu yetu. Somee kitabu cha Mathayo 1:18.
Kitabu ni cha Mathayo 1:18 Mathayo.
Twende baba.
Acha nipate mwalimu wangu moja andiko lake la 18 Mathayo.
Niseme baba.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mpe mic. Biblia inatuambia kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi, sawa?
Sawa.
Mimi na wewe hatukuwa wakati alizaliwa. Sawa ndugu yangu?
Sawa tu.
Twende baba.
Inasema Mariamu mama yake
Mpe mic. Tunaambiwa Yesu mama yake ni nani?
Mariamu.
Haya twende baba.
alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Tunaambiwa na Biblia Mariamu alikuwa ameposwa na mtu anaitwa Yusufu.
kabla hajaingiliwa, kabla hajaingiliana, alionekana ana mimba.
Hey! Hey! Mpe mic. Tunaambiwa Yusufu kabla hajamkaribia Mariamu aliona Mariamu ako na mimba, sawa?
Sawa.
Twende baba.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mpe maiki. Tunaambiwa ni kuwaweza wa Roho nani?
Mtakatifu.
Twende baba.
Inasema naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki,
Na Yusufu mumewe. Mpe maiki. Tunaambia Yusufu alikuwa mtu wa haki, sawa?
Sawa.
Mtu wa haki anadhulumu?
Hapana.
Haya twende baba.
Inasema asitake amwaibishe, ilimlazimu kumwacha kwa siri.
Twende baba. Twende.
Basi alipokuwa akifikiri hayo,
Alipokuwa akifikiria hayo Mariamu na Yusufu, tazama,
tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema,
malaika wa Bwana ilimtokea katika ndoto Yusufu. Twende baba.
Akisema, Yusufu mwana wa Daudi,
Akisema, Yusufu mwana wa Daudi, mpe maiki. Tunaambiwa Yusufu ni mwana wa Daudi, sawa?
Sawa.
Na Biblia inatuambia Yesu anaingia kizazi cha Daudi, sawa?
Sawa.
Nitakusomea hiyo pia. Twende baba.
Usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
Mpe maiki. Tunaambiwa anaambiwa na malaika Yusufu asihofu kumchukua Mariamu mkeo, sawa?
Sawa.
Kwa sababu mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sawa? Mpe maiki. Roho Mtakatifu ni mtumishi wa nani?
Kwa Mungu.
Oh, kumbe Roho Mtakatifu ni mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Na sisi sote tunaamini hayo. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Haya twende baba.
Inasema naye utazaa mwana,
Hey, naye utazaa mwana, hey,
nawe utamuita jina lake Yesu.
Mpe maiki. Malaika anamkujia Mariamu na Yusufu, sawa?
Sawa.
Anaambia mtazaa mwana, sawa?
Sawa.
Aliambiwa jina lake mtamwita nani?
Yesu.
Walisema Yesu mwana wa Mungu. Malaika alikosea kusema Yesu ni mwana wa Mariamu.
Hakukosea.
Hiyo malaika kama ametumwa na Mungu vile tunapata kwa Biblia, alitumwa na Mungu. Sawa?
Sawa.
Kama alipewa jina ya Yesu na Mungu, sawa? Huyo malaika ndio alileta jina ya Yesu kutoka kwa Mungu. Akamwambia Mariamu, kizaa mtoto wako utamuita Yesu. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Mbona hakumwambia aite mwana wa Mungu? Ndugu yangu, usipotee mchana. Tuko mchana, usipotee mchana. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Haya, mpe maiki hiyo ndugu yetu. Luka 1.
1:26 Luka.
1:26, mambo ya Luka.
Luka 1:26, kitabu ni cha Luka.
1:7.
1:7. Haya.
Huyo mtoto alivalishwa nguo ya kitoto.
Sawa sawa.
Uone mtoto wa Mungu kama anavalishwa pampers. Twende baba.
1:7 Luka. Andiko linasema la saba katika kitabu cha Luka. Nao walikuwa hawana watoto.
Mpe maiki. Tunaambia nao hawakuwa na watoto, sawa?
Sawa.
Hawa ni Yusufu na Mariamu, sawa?
Sawa.
Hawakuwa na watoto. Twende baba.
Maana
Elizabeti
alikuwa ni tasa. Ni tasa na watoto wawili na ngoja nianze. 1:7 sio? Inasema nao walikuwa hawana watoto.
Hebu anzie juu.
Tuanzie juu.
2 2 ya 2.
Tuanze 2.
2.
Inasema hivi.
2:7 Luka.
2:7.
Haya. Taabu. Twende baba.
2:7 Luka. Inasema andiko lake la 7 kitabu cha Luka. Inasema akazaa wanawe.
Akazaa mwanawe.
Mwanawe kifungua mimba.
Mpe mic. Tunaambiwa akazaa mwanawe kifungua mimba, sawa?
Sawa.
Oh, ni first born, mpe mic. Kufungua mimba ni first born, eh?
Yeah.
Na Mariamu hajawahi zaa. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Huyo ndio mtoto wa kwanza, sawa? Haya twende baba.
Kifungua mimba. Akamvika.
Akamvika
nguo za kitoto.
Mpe mic. Tunaambiwa Mariamu alipozaa mtoto wake alimvalisha nguo za kitoto, sawa?
Sawa.
Baada ya kuvalishwa nguo za kitoto, ni mtoto wa mwanadamu anavalishwa nguo za kitoto au mtoto wa Mungu ndiye anavalishwa nguo za kitoto?
Sorry.
Huyo mtoto anavalishwa nguo za kitoto ni mtoto wa Mungu au ni mtoto wa Mariamu?
Inatuambia ni mtoto wa Mariamu.
Ni mtoto wa Mariamu, sawa?
Sawa.
Shuka chini baba.
Kitabu ni cha Luka, sio? Ishaenda na upepo kidogo tu mwalimu wangu. Kitabu cha Luka 2:7.
Nimeikumbuka hiyo 2:7.
Waislamu nyanyue mkono kidogo. Waislamu wote. Nyanyue mkono Waislamu wote. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum ndugu yangu. Asalamu alaykum. Habari yako ndugu yangu? Ah, usitoroke, usitoroke. Neno la Mungu basi simama hapa. Sikuiti, simama tu hapa. Haya. Twende baba.